Jina naitwa Mutego Makame Mkanji, nipo wilaya Mkuranga, kijiji cha Kisiju Pwani. Hapa tupo katika mradi wa ufugaji wa samaki. Tunafuga samaki aina ya mwatiko. Samaki wana faida mzuri sana. Kama hili eneo naloliona, hili ni eneo moja hapo, humu tumeweka samaki, wapo ni samaki 8,000. Tuna ufugaji wa samaki hapa na kule sehemu nyingine tunafuga kamba aina ya bronze. Kwanza ya kuandaa, tunaandaa sehemu kama hii, kujenga sehemu maalum, kwa sababu hapa tuko eneo la jangwa. Maji ya bahari, maji bambua yanapofika humu yanaingia. Lazima kwanza kuna utayarishaji wa kujenga matuta kama hivi, kama haya, kwa niaba ya kuyazuia maji yasiingie. Ila tu kuna milango unaweka, mfano kama ule kule, ule ni mlango wa kuingizia maji. Bamvua linapofika tunafungua mlango, unaingiza maji. Samaki wanaendelea kurelax, wanakuwa vizuri, ni tena kwa muda mfupi tu hapa, ndani ya miezi 6, miezi 8 unavuna. Inategemea samaki wako unataka aingie kwenye kiwango gani sokoni. Mlango mkubwa ni ule kule ambao unaingiza maji yanayotoka baharini moja kwa moja kuingia huu. Hii kutoka chemba hii kwenda hii, mlango wake ni huu. Na huu unafungua hapa.
Mm.
Hapo maji yakisha kujaa ina maana ni tayari kwa kwenda kuingia huko. Huu ndio mlango ambao tunaoingizia maji kutoka baharini moja kwa moja kuingiza humu ndani. Huu sio mlango tumeweka, kuna waya kama unavyoiona hii, na kuna naneti, kwa sababu maji yanapoingia wanakuja na samaki wengine kutoka baharini kutaka kuingia humu. Kwa hiyo wakifika hapo hawaingii, wanazuiliwa na hizi nyaya ambazo zilizokuwepo hapo, kwa sababu ukiacha wakiingia kuna samaki wengine hatarishi ambao wanakula wenzao.
Cha fedha.
Kikawaida kaa kuna muda ukifikia mwezi wa 10, wa 11, wa 12, kaa tunauza kwa bei. Ina maana kilo tunauza mpaka shilingi 13,000, 14,000, 15,000 kilo moja tunauza 14,000, 15,000. Muda wote kama utakuwa nao hapa kufikia kilo 100, 200, matajiri wanatoka mjini wanakuja kufuata hapa hapa kaa. Ikiwa na uhakika tu anakuja hapa anapata kilo 100, kilo 80, basi hilo hakuna tatizo. Vile vile ndani ya bwawa hili la samaki tunakuza na kaa. Kwa hiyo kama huyu hapa tulimchukua gramu 300, lakini tayari hapa alipo ameshafikia gramu 600. Kunenepesha kaa ikisha kuwa maji tu unaingiza kwa wakati ndani ya bwawa ile, hakuna tatizo lolote.
Mm.
Upatikanaji wa mbegu wala hilo sio tatizo kubwa, kwa sababu kuna wavuvi ambao wanavua. Kwa hiyo sisi tunaenda kununua kwa wale wavuvi wanaovua, tunanunua wadogo wadogo. Ikiwa wadogo unanunua kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo ukinenepesha kama hivi tayari unapeleka sokoni, wewe unauza kwa bei iliyokuwa mzuri tu. Gramu ya kuuza inatakiwa kuanzia nusu kwendea juu. Na sisi ndo maana tunachukua wadogo gramu 200, 300, tunakuja tunanenepesha mpaka wanafikia gramu 500, 600 kwendea juu ndo tunauza. Mimi ninachowaambia tuje tujifunze na tufuge, kwa sababu tunapofuga tunapata faida nzuri. Kama ufugaji hauna gharama, gharama yako ni kununua hiki na kwenda kumnunua kaa unamweka humu basi.